Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali nyote mulipo. Mpendwa wa Mungu, leo nikwenda kuongelea kuhusu kukiri kwetu. Kukiri kwetu. Kumbuka maneno yenye unakuwaka na kiri katika kinywa chako. Chunga nikuambie, yawezekana nyie watumishi wa Mungu munakiri ya kwamba munamjua Mungu, munakiri ya kwamba munafanya kazi ya Mungu. Chunga nikuambie mpendo wa Mungu, katika kinywa chako unakiri ya kwamba unamjua Mungu, bali matendo yako mwenyewe haifai kabisa. Matendo yako kabisa haitambulishi hata kama inampenda Mungu. Matendo yako kabisa haitambulishi ya kwamba kama unamjua Mungu. Soma kitabu cha Tito wa kwanza sura 16. Neno la Mungu natuambia kwa simingu, wanakiri ya kwamba wanampenda Mungu, wanamjua Mungu, bali matendo yao haifai kabisa. Mpendo wa Mungu, Mungu akusamehe sana, Mungu akuhurumie zaidi, Mungu akutakase tena akutakase, akusamehe. Mpendo wa Mungu, unasema ya kwamba unampenda Mungu, unakiri katika kinywa chako unampenda Mungu, unamjua Mungu, lakini angalia, tazama matendo yako, tazama mwendo wako. Je, unatembea aje wewe na Mungu? Matendo yako kabisa, action yako inatambulisha kitu gani mbele ya Mungu? Mpendo wa Mungu, Mungu akusamee sana zaidi ya kusamee. Nilipenda sana kitabu hiki, kitabu cha Petro samani, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 14 natuambia, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na malipo yangu yako pamoja nami, kumulipa kila mtu kama kazi yake alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu, niko nakwambia, Yohana ndio anatuambia kwa semengo, kitabu cha Yohana ndio anatuambia kwa semengo, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye kudhulumu azidi kuwa mdhulumu, mwenye haki nazidi kuwa mwenye haki. Tazama, Yesu Kristo anakuja na mazao na zawadi kubwa kwa ajili kwa wale wenye walitumika kazi kwa bidii, kwa wale wenye walikiri maneno yao ya kusema kwa semengo wanampenda Mungu hakika, na matendo yao ikatambulisha kabisa wanampenda Mungu. Mpendo wa Mungu, tafakari sana na matendo yako. Mpendo wa Mungu, tafakari sana na matendo yako. Je, matendo yako unampendeza Mungu ama matendo yako haifai mbele ya Mungu? Yesu Kristo anakuja kumulipa kila mmoja, kumulipa kila umoja sawasawa na kazi yake alivyoifanya. Wewe katika kinywa chako unakiri ya kwamba unampenda Mungu, kumbe unayala na uzinifu, unayalana na usharati. Mungu akusamee vrema. Mungu akusamee. Uongo na yala ndani mwako, uzinzi na yala ndani mwako. Leo unafanya kazi ya Mungu, ukikuwa mwenyewe kabisa unamkosea Mungu, na manake unavunja kabisa ile mapenzi ya Mungu unaivunja kabisa. Mungu akusamee sana, Mungu akutakase. Mpendo wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunakiri katika vinywa vyetu kwa sema tunampenda Mungu, lakini tazama mwendo wako. Utukufu wa Mungu iko na kutoka sana. Kwa sababu gani? Wewe unasema, lakini matendo yako haifai. Unasema uko mtumishi wa Mungu, unatabiri, unafanya hivi, unafanya hivi, lakini matendo yako haifai mbele ya Mungu. Mpendo wa Mungu, tafadhali, tafadhali, Yesu Kristo anakuja kumulipa yoyote mwenye alifanya kazi yake vizuri. Kama ulitumika vibaya, utalipwa vibaya, na kama ulitumika vizuri, na utalipwa vizuri. Mpendo wa Mungu, tafadhali sana, tafadhali sana, zaidi ya sana, mpendo wa Mungu, Matendo yako imtambulishe Yesu Kristo. Unaona, ingilikuwa Yesu Kristo anaonekana, Yesu Kristo angefanya kazi zake. Kwa hiyo gisi Yesu aonekani, sisi watumishi wa Mungu tunajitambulisha. Yesu Kristo anatutambulisha ya kwamba kile kitu kingiko ndani mwetu, ile mbegu yenye Mungu alipanda ndani mwetu, ndio maana tunaenda toa neno la Mungu kufatana na nini gisi Yesu ametutuma sisi. Yawezekana Yesu Kristo anakutuma wewe, matendo yako ingali pale pale. Mpendo wa Mungu.